Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 24 mwaka B wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika ya leo inatutafakarisha juu ya gharama ya ufuasi wetu kwa Kristo. Katika kuifanya kazi ya Mungu, katika ufuasi wetu kwa Kristo, magumu, dhuluma, maumivu, changamoto, mahangaiko, mateso na mwisho kifo haviepukiki. Kristo mwenyewe anawafundisha wafuasi wake na anatufundisha sisi pia kwamba yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake ni lazima ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake na amfuate kikamilifu. Katika Dominika ya leo tumshukuru Yesu anayetupa mfano wa mtumishi mwema na mwaminifu wa Mungu aliyekuwa tayari kutimiza mapenzi ya Mungu, kuuletea ulimwengu ukombozi wa milele kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Tumshukuru Kristo anayetuita kila mmoja wetu anayetaka kumfuasa kuwa tayari kuikumbatia njia yake ya msalaba na kumfuasa Yesu kwa ukaribu. Tumwombe Mungu msamaha pia mara zote ambazo tulishindwa kumfuata Yesu kwa uaminifu, hasa kujikana wenyewe, kubeba misalaba yetu na kuwa tayari kumfuata kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa wengine. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 5 hadi ya 9.
Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa? Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 14 hadi 18.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 27 hadi 35. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Yesu alitoka na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani?
Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiye Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku 3 kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akamgeukia akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya ni utabiri wa wasifu wa mtumishi wa Mungu. Mtumishi huyu mwema wa Mungu alitega sikio lake ili afahamu vyema mapenzi ya Mungu na aweze kumtumikia kabisa. Lakini tunaona katika kumtumikia Mungu huyu mtumishi wa Mungu namna kulivyomletea mateso, madhulumu na hata kifo. Licha ya hayo, mtumishi huyu wa Mungu alisimama upande wa Mungu bila kulegea. Mtumishi huyu anayezungumziwa na Nabii Isaya ndiye Bwana wetu Yesu Kristu, ambaye alikuwa tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa uaminifu katika kuuletea ulimwengu ukombozi kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho mawili ya kujifunza. Fundisho la kwanza ni sifa za mtumishi wa Mungu. Katika somo hili la kwanza, Nabii Isaya anaeleza wasifu wa mtumishi wa Mungu. Wasifu huu wa mtumishi wa Bwana unatukumbusha sisi pia, kila mmoja wetu, wajibu wetu katika kuitikia wito wa Mungu na kuutekeleza kwa uaminifu mapenzi yake daima. Katika fundisho hili tunapata ndani yake sifa za huyu mtumishi wa Mungu. Kwanza ni unyenyekevu na utii. Nabii Isaya anaeleza namna mtumishi wa Bwana alivyokuwa tayari kuzibuliwa sikio, hakuwa mkaidi wala hakurudi nyuma. Yesu alikuwa mnyenyekevu na mtii kwa Mungu katika kuyatimiza mapenzi ya Baba. Kristu anatukumbusha mimi na wewe kwamba tusemapo kuwa tu wafuasi wa Kristu, lazima tujivike kwa fadhila hizi za unyenyekevu na utii. Kukubali daima Mungu atende kazi kupitia sisi, hata kama itatubidi kuteseka na hata kufa. Lakini pia kukubali kujishusha na kujinyenyekesha kwa mfano wa Kristu mwenyewe. Sifa ya pili ya mtumishi wa Mungu, aliteseka, alipata fedheha na hata kifo. Nabii Isaya anatupatia picha ya namna mtumishi wa Bwana atakavyotimiza utume wake. Yesu katika kutimiza mapenzi ya Baba aliteseka, alipigwa mijeledi, aliwekewa taji ya miiba kichwani, alitemewa mate na kudhihakiwa. Hii tukumbushe nasi pia kwamba katika kuishi kiaminifu wito wetu, kuna nyakati tutapitia katika mateso, kuna nyakati tutadhihakiwa, kuna nyakati tutakataliwa kwa ajili ya imani yetu kwa Kristu, kuna nyakati tutapigwa, kuteseka na hata kufa kwa ajili ya imani yetu kwa Kristu. Tusiogope, kwa kuwa tunayemfuata alipitia hayo yote na anatukumbusha kuwa anayetaka kumfuata lazima ayavumilie hayo. Sifa ya tatu ya mtumishi wa Mungu, alimtegemea Mungu. Nabii Isaya anatuambia kuwa licha ya mateso, madhulumu, dhihaka, maumivu na mateso aliyopitia, Mtumishi huyu wa Mungu aliweka tumaini lake kwa Mungu. Ndugu zangu, kuna nyakati nasi tunapita katika nyakati ngumu, tunapita katika tanuru ya moto, tunapita katika changamoto za kukatisha tamaa, katika magonjwa, pengine katika misiba, na hivi vinatutikisa imani, matumaini na mapendo yetu kwa Mungu. Tunaalikwa kuwa na imani, matumaini na mapendo thabiti kwa Mungu wetu. Mungu atatuvusha hata katika changamoto hizi na magumu haya tunayopitia. Sifa ya nne, mtumishi wa Mungu hakukata tamaa, alivumilia yote. Nabii Isaya anaeleza kuwa mtumishi wa Mungu alikaza uso wake kama gumegume na wala hakuona haya. Gumegume, ndugu zangu, ni mfano wa jiwe gumu sana ambalo likipasuliwa hupasuka kwa shida sana na hata hutoa cheche za moto kwa namna lilivyo gumu na stahimilivu. Ndivyo Yesu alivyovumilia, alivyostahimili mateso kwa ajili ya kutekeleza kazi aliyotumwa na Baba ya kutukomboa sisi. Si mateso wala si maumivu vilivyomfanya Yesu arudi nyuma katika kazi ya kutukomboa sisi. Anatufundisha na sisi kutokata tamaa katika kutekeleza kazi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Si mateso, si maumivu yataturudisha nyuma katika kutekeleza vyema wajibu wetu wa kumshuhudia Kristu kwa maneno na kwa matendo yetu. Sifa ya tano ni imani thabiti kwa Mungu aliyokuwa nayo huyu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alikuwa na imani thabiti kwa Mungu kwamba ndiye atakayemhesabia haki. Alitambua kuwa kama Mungu akiwa pamoja naye hakuna aliye juu yake. Hivyo aliweka imani yake yote kwa Mungu. Sisi nasi ndugu zangu tunapaswa kuweka imani yetu yote kwa Mungu kwamba Mungu aliyeruhusu tupite katika changamoto na magumu ndiye atakayetuokoa na ndiye atakayetuhesabia haki katika ustahimilivu wetu. Katika nyakati ngumu na mateso tuwe na imani thabiti kwa Mungu wetu kwamba Mungu hatuachi, bali nyakati fulani anatuacha tupitie katika mateso ili atuimarishe zaidi katika imani, matumaini na mapendo kwake. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 8 aya 27 hadi 35. Katika somo la Injili Yesu anatoa mafundisho kwa wanafunzi wake kwamba yeye ni Masia wa namna gani. Petro pamoja na mitume wengine hawakuelewa mafundisho juu ya mateso, kifo na ufufuko mara zote ambapo Kristo amekuwa akisema nao. Walimuelewa Masia kama kiongozi tu wa kisiasa ambaye kama mtawala angekuja kukomesha utawala dhalimu wa dola ya Kirumi, na wao kama wafuasi wake wangepata nafasi mbalimbali za heshima katika utawala mpya wa Masia. Yesu anafundisha badala yake fundisho gumu juu ya ufuasi. Anawafundisha mitume wake na anatufundisha sisi sote pia kuwa anayetaka kuwa mfuasi wa kweli ni lazima ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na amfuate Kristu ambaye alitekeleza hayo. Katika somo hili la Injili Dominika ya leo tuna mafundisho matano ya kujifunza. Kwanza, tunafundishwa kwamba nguvu ya kumtambua na kumkiri Yesu ni nguvu ya kimungu iliyo ndani mwetu. Katika somo la Injili ya Marko, Petro anamkiri Yesu kuwa ni Masia, ndiye mwana wa Mungu. Mwinjili Mathayo yeye anaeleza wazi kwamba nguvu hii ya kumkiri Yesu haikuwa ya Petro, ambapo Yesu anamwambia, mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, nguvu ya kumkiri Kristo, nguvu ya kuishuhudia imani yetu kwa ujasiri sio nguvu yetu sisi wenyewe. Ni nguvu ya kimungu iliyo ndani mwetu. Tumepokea nguvu hii kutoka kwa Kristo mwenyewe kwa njia ya mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyempokea. Lakini Kristo anaendelea kutuimarisha kila siku kwa neno lake na kwa sakramenti ili tuweze kusimama imara katika imani, kumkiri Yesu katika nyakati zote za maisha yetu. Fundisho la pili, je, Kristo ni nani kwangu? Kristo ni nani kwangu? Ndugu zangu, fundisho la pili tunalolipata kutoka katika somo la Injili ni kwamba Kristo ni nani kwangu? Ninamuelewaje Kristo katika maisha yangu?
Je, ninamuelewa na kumpokea Kristu tu kama mtenda miujiza anayenipa tu mazuri na mema, ila katika magumu na kuwa na imani haba na kupoteza matumaini kwake? Je, ninamuelewa Kristu anayeniita nimfuase, lakini nipatapo magumu namkimbia na kumkana kama Yuda au kumsaliti kama Mtume Petro? Ndugu wapendwa, tunapaswa kuwa na uelewa sahihi wa Kristu katika maisha yetu, kila mmoja binafsi. Kila mmoja anapaswa kuwa na uwezo wa kumwelezea Kristu kwa namna alivyomjua, anavyompenda na anavyomtumikia kila siku. Tujitahidi kujifunza ukweli wa imani yetu na tumjue Kristu tunayemfuasa kwa ukaribu. Tujue na kuelewa kuwa ufuasi sio lelemama, wala sio jambo la muda mfupi, bali ni maisha yetu ya kila siku katika hali na nyakati zote. Kristu ni yule yule jana, leo na hata milele. Tumtambue na tutimize mapenzi yake hata kama ni magumu kwetu kuyaelewa. Fundisho la tatu, Yesu anatufundisha gharama za ufuasi. Yeyote anayetaka kumfuasa Yesu ni lazima ajikane mwenyewe. Lazima achukue msalaba wake na kisha amfuate. Je, hii ina maana gani kwangu? Ina maana gani kwako na ina maana gani kwetu sisi sote? Kwanza, kujikana wenyewe. Yesu anatoa fundisho la kwanza kwa yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake, ni lazima ajikane mwenyewe. Kujikana maana yake ni kuwa tayari kusema hapana kwa vitu au mambo ambayo watu wanaviona au wanayaona kuwa ni ya thamani kubwa, kama vile mali, anasa, heshima, sifa na utukufu, vyeo na kadhalika. Haya huenda yakatuzuia kumfuasa Kristu kwa uaminifu. Mambo haya kwa hali ya kawaida pengine ni mambo ya muhimu na ni ya lazima kwa ulimwengu wa sasa. Kuyaacha hayo inahitaji kuamua na kudhamiria kwa dhati kabisa, kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza na kuyaona hayo mengine kuwa si kitu katika wokovu wetu na wokovu wa wengine. Ni kweli hatukatazwi kuwa na mali wala kuishi na kuwa matajiri, lakini tunakumbushwa kuwa hayo yasiyo ndiyo lengo na mwisho wa maisha yetu. Tuyatumie hayo kutafuta utakatifu, kusaidia maskini na wenye shida, kusaidia kanisa, kusaidia yatima, wajane na wenye mahitaji maalum katika jamii. Pili ni kuchukua msalaba. Kuchukua msalaba ni kuwa tayari kukubali kwa hiari kupokea mateso yasiyoepukika katika maisha yetu ya ufuasi. Kila mmoja lazima akubali kubeba msalaba wake, yaani kutekeleza kwa uaminifu majukumu yatokanayo na wito wangu, kila mmoja na msalaba wake, kila mmoja katika hali na wito ambao Mwenyezi Mungu amemuitia, lakini tukiyaweka matumaini yetu yote kwa Mungu, tukitegemea upendo na ukarimu wake. Mungu hataweza kamwe kuweka begani mwetu msalaba mzito zaidi kuliko tunavyoweza kuubeba. Na zaidi ya yote atatupa nguvu na atatuwezesha kila mmoja kuubeba msalaba wake kwa ajili ya wokovu wake na wokovu wa wengine. Ndugu zangu, nyakati fulani tunakata na kupunguza urefu wa misalaba yetu na hata wakati mwingine kukwepa kabisa kuibeba. Huenda wajibu na majukumu tuliopewa na kanisa au na jamii yamekuwa magumu kubeba. Tujue kila mara kwamba msalaba wetu ndiyo daraja letu la kwenda mbinguni. Msalaba wetu ndiyo ngazi yetu ya kupanda na kurudi kwa Baba. Kama tunaubeba kwa uaminifu na kutembea pamoja na Kristu, huo utatufikisha kwa Mungu. Tumuombe Yesu msamaha kila mara tuliposhindwa kubeba misalaba yetu, lakini pia kila mara tulipokwepa kubeba misalaba yetu, kila mara tulipowabebesha wengine pia misalaba yetu. Lakini kuna nyakati pia kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokutimiza wajibu tumewasababishia wengine kuona misalaba yao ni mizito na migumu kubeba. Kuna nyakati fulani pia mateso yangu, pengine ugonjwa au mahangaiko ya afya au mahangaiko ya maisha yananirudisha nyuma kiimani na kuona hakuna tumaini tena na kuona pengine Mwenyezi Mungu ameniacha kabisa. Leo tunaalikwa tuunganishe misalaba yetu na msalaba wa Kristo. Tuunganishe mateso yetu na mateso ya Kristo Ndipo tutakapoona thamani ya misalaba yetu, thamani ya mateso yetu katika ufuasi wetu kwa Kristo. Nne ni kumfuata Kristo. Kumfuata Kristo maana yake ni kukubali kabisa kuishi kama Yesu alivyoishi, yaani kuishi kulingana na mafundisho ya Injili. Nabii Yeremia na Nabii Isaya na manabii wengine katika Agano la Kale waliimarishwa na Mwenyezi Mungu. Katika nyakati ambapo walipitia magumu, walitambua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja nao. Ndugu zangu, Yesu anatembea si tu pamoja nasi katika ufuasi wetu, bali yupo pia mbele yetu daima kama jenerali anavyotembea mbele ya askari wake akiwaongoza kuelekea ushindi. Na anaendelea kuubeba msalaba wake ambao ni mzito, na wakati huo huo kama Simoni wa Kirene anatusaidia nasi kwa neema zake kubeba misalaba yetu. Ndugu zangu, fundisho la nne, furaha haipo mbali na mateso. Mara mbili Yesu aliwaambia mitume wake kwamba angeteswa na kufa, na kila wakati aliongezea kuwa siku ya tatu angefufuka. Ni baada ya ufufuko mitume walielewa fundisho hili. Wapendwa wa taifa la Mungu, Yesu hasubiri kifo ili atupe tuzo ya uaminifu wetu katika kuishi kwetu hapa duniani, bali anamimina ndani ya mioyo yetu furaha ya kweli hata katika mateso yetu, furaha ambayo hakuna kitu wala mtu atakayeiondoa. Anatuahidia kuwa atakuja kwa utukufu kutupa tuzo ya uaminifu katika utumishi wetu, tuzo ya uzima wa milele. Tunasali na kumwomba Yesu atusaidie kutambua kuwa mateso na magumu tunayopitia wakati wa sasa katika ufuasi wetu si kitu yakilinganishwa na utukufu ambao tutaupata baada ya maisha haya. Fundisho la tano na la mwisho, Yesu anatusaidia daima kuwa na mtazamo wa kimungu katika kumfuasa. Petro mara baada ya kumkiri Kristu kuwa ni mwana wa Mungu, Yesu anamsifu kwa imani thabiti na mtazamo aliokuwa nao kuhusu mwana wa Mungu. Lakini kwa upande wa pili, Yesu anamrekebisha Petro kuhusu mtazamo wake aliokuwa nao kuhusu Masia. Alidhani pengine kuna utukufu pasipokuwa na mateso. Sisi ndugu zangu, tunamwomba Yesu pia atakase fikra zetu, atakase mitazamo yetu, namna tunavyomchukulia Kristu na ufuasi wetu kwake. Atukumbushe pia kwamba kumfuata Kristu sio njia rahisi. Kumfuasa Kristu kuna nyakati pia tutahitajika kuvumilia, kuna nyakati tutahitajika kumtazama Kristu aliye msalabani na kuona ushindi zaidi ya kutazama mateso na changamoto ambazo tunazipitia. Somo la pili ni waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya pili aya 11 hadi 18. Katika somo la pili, Mtume Yakobo anatufundisha kuwa imani yetu lazima idhihirike katika namna tunavyoishi Ukristo wetu, namna tunavyoishi ufuasi wetu kwa Kristo. Anatufundisha kuwa imani peke yake isipokamilishwa na katika matendo ya huruma kwa jirani zetu walio katika shida, haiwezi kutuletea wokovu. Anahoji na kutuuliza kwamba yafaa nini mtu kusema anayo imani lakini hana matendo? Kumbe ndugu zangu, ili imani yetu iwe hai na iweze kutuokoa, ni lazima matendo yetu yamtangaze Kristo. Utambulisho wetu kama Wakristo ujulikane kwa namna tunavyoiweka imani yetu katika matendo yetu, kuwasaidia maskini, wajane, yatima, wazee, wafungwa, waliokata tamaa, waliokataliwa na jamii, waliotengwa, waregevu, waliokana imani na kadhalika. Matendo yetu yatutambulishe kwa watu kwamba tunamfuata Kristo aliyekubali kuja na kukaa kwetu ili atufundishe kupenda, kusamehe na kuhurumia. Ndugu wapendwa, katika Dominika ya leo tumshukuru Yesu anayetupa mfano wa mtumishi mwema na mwaminifu wa Mungu aliyekuwa tayari kutimiza mapenzi ya Mungu, kuuletea ulimwengu ukombozi wa milele kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Tumshukuru Kristo anayetuita kila mmoja anayetaka kumfuasa kuwa tayari kuikumbatia njia yake ya msalaba na kumfuasa Yesu kwa ukaribu. Tumwombe pia Mungu msamaha kwa mara zote ambazo tulishindwa kumfuata kwa uaminifu, mara zote tuliposhindwa kujikana wenyewe, kuchukua misalaba yetu na kutembea pamoja naye.
Ninawatakia nyote Dominika njema ya 24 mwaka B wa Kanisa. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.